Rais wa Jamhuri ya Namibia Mheshimiwa Dr. Netumbo Nandi-Ndaitwah akiwa na mumewe Luteni Jenerali mstaafu Epaphras Denga Ndaitwah wametoa heshima kwa wapigania uhuru wa Namibia waliozikwa Kongwa mkoani Dodoma, ambako kuna kambi ya wapigania ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Kabla ya kuweka mashada ya maua katika makaburi matatu ya wapigania uhuru wa Namibia, Mheshimiwa Rais Netumbo Ndaitwah ametembelea kambi ya wapigania uhuru wa nchi za Namibia kupitia chama cha ukombozi cha SWAPO, Afrika Kusini ANC, Angola, Zimbabwe pamoja na Msumbiji. Kadhalika, Mheshimiwa Netumbo Nandi-Ndaitwah ametembelea bweni lililotumiwa na rais wa kwanza wa nchi ya Namibia, Mheshimiwa Sam Nujoma. Katika kupata maelezo machache, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Kabudi akapata wasaa wa kutoa maelezo machache kwa Mheshimiwa Dr. Netumbo Nandi-Ndaitwah.
Who is now teaching at the University of Western Cape. And his PhD was on exile history and ethnography of SWAPO camps. And he is talking a lot about Kongwa. And quite interesting, quoting one of his quotations, he says, Swahili became the primary form of communication across the main ethnic divide among the exiled Namibians at Kongwa. Swahili was also used to communicate across Kongwa's liberation movements, whose members had been exposed to different colonial languages.
Mheshimiwa Rais Netumbo Ndaitwah yupo katika ziara rasmi ya siku 3 hapa nchini kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazazi na walezi wametakiwa kuwaandaa watoto katika kumcha Mungu na kuwafundisha kuishi kwa kuzingatia maadili ya Mungu, wakielezwa kuwa hatua hiyo ni miongoni mwa maandalizi muhimu yatakayowasaidia vijana kukua katika wokovu na kujiepusha na vitendo vinavyokiuka maadili ya kanisa. Wito huo umetolewa na wachungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Bethania Mwatulole wilayani Geita wakati wa ibada ya kuhitimisha wiki ya watoto iliyoongozwa na watoto wa kanisa hilo. Lengo la maadhimisho hayo lilikuwa ni kuthamini namna ambavyo watoto wamekuwa wakijifunza neno la Mungu. Akizungumza katika ibada hiyo, mchungaji kiongozi Nicodemus Sawandu pamoja na mchungaji Patricia Lime wamenukuu kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 7 wakisisitiza umuhimu wa kuwajenga watoto katika kumjua Mungu na kuwalea katika maadili mema.
Kwa tumemwandaa mtoto katika kumjua Mungu, anakuwa pia ana maadili mazuri. Unapokuwa unamcha Mungu huwezi kufanya mabaya. Kwa mfano, tunakataa dhambi. Biblia inakataa dhambi. Sasa mtu akilelewa katika maadili mazuri hatakuwa na dhambi, na akiwa mzuri katika kutenda mema atakuwa ni mtu mzuri katika mtaa wake, kwenye upande wa wazazi atapendeza wazazi.
Lengo kubwa la kuadhimisha sherehe hii ya watoto ni kuendelea kuwalea watoto katika maadili ya kumjua Mungu na kuwajengea uwezo wa kumtumikia Mungu.
Katika mahubiri hayo, wahubiri hao walitumia nafasi hiyo kuwakumbusha wazazi wajibu wao wa kuhakikisha watoto wanapata malezi bora yatakayowajenga kiroho na kijamii.
Watoto wanapaswa kumtii Mungu na wazazi wao. Utii huleta baraka na mafanikio katika maisha.
Kuna mazingira ambayo tunayatengeneza wazazi kwa watoto wetu. Unapoonyesha dharau kwa huyu binti wa kazi, kaka wa kazi, mlinzi ama kijakazi yote aliye ndani mwako, tayari umemfungulia mlango mtoto. Ukiwa haupo na yeye atabonyeshea dharau. Kama ni binti akamwambia, dada, dada, chumba changu ni kichafu, njoo unifagilie. Binti wa miaka 15, 16 anamwagiza dada wa kazi amfagilie kwenye chumba chake. Jamani, si ni dharau kabisa hizo? Yeye hawezi kufagia chumba chake, hawezi kufua nguo zake. Lakini ukirudi nyuma ukafuatilia, mama au baba alifungua ule mlango, na sana sana huwa ni wa mama.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini na wazazi Walisisitiza umuhimu wa ushirikiano katika malezi ya watoto, wakieleza kuwa jamii yenye maadili mema hujengwa kwa kuanzia katika familia.
Kulia katika wokovu, kwanza anakuwa anaishi katika misingi ile ambayo Mungu anapenda, kwa sababu anakuwa muda wote anajifunza neno la Mungu.
Tuna wajibu wa kuwalea watoto katika misingi ya kiimani, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba tumlee mtoto katika njia impasayo.
Kwa hiyo watoto wakitunzwa vizuri katika maandiko matakatifu, wakafundishwa maandiko yaliyo mazuri kwa ajili ya watoto, yanawakuza kiroho.
Wamesema malezi yenye kuzingatia maadili na hofu ya Mungu ni msingi muhimu katika kujenga taifa lenye wananchi wenye tabia njema, kuwajibika kwa jamii. Ripoti ya Joel Maduka kutoka mkoani Geita.